Haya. Haya, kwa majina tena naitwa Mjukuu. Tafadhali order members. Order. Order members. Sawa, kwa majina naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la bunge la mwananchi Jacaranda, the people parliament. Nataka kusema hivi ya kwamba afadhali tunashukuru koti kukataa kupelekwa vijana wetu na wadada zetu kule Haiti. Ya kwamba ujiulize ya kwamba mtu ameua president ya nchi yao, alafu wewe ubebe kama gunia upelekwe. My friend, kabla uland wewe ni maiti. Nashukuru koti sana. Nimeshukuru koti zaidi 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 zaidi, kwa sababu Amerika ni nchi ambayo kwama Amerika nataka ku support Haiti, si wanasema kwamba wao ndio superpower, si walete wa Amerika mwenzao, wasungu mwenzao wa support, waende wakomeshe hiyo vita. Kwa nini wanachukua Afrika? Kwa nini wanakuja Kenya? Kwa sababu wako na biashara. Biashara Amerika, nashukuru sana. Kama huyo jaji kama nasapata, nitaweza kumwezea hata shilingi 10 yangu. Tafadhali. Amefanya kitu mzuri. Mungesikia maiti 1000 na ingetangazwa. Mungedanganywa watarudi, lakini hakuna siku watarejea, lakini wote ni marehemu. Uwezi chukua mtu upeleke mahali ajui askari, si hata mwanajeshi, maaskari. My friend, nafikiri kuna mtu analala kwa kazi zaidi. Kuna mtu analala kwa kazi. Mambo ya ODM magovernors kusema ya kwamba wametambua uwepo wa William Ruto kama rais wa jamhuri wa tano wa nchi yetu. Niliwaambia hapa juzi, the only problem yenye tuko nayo sisi ambao tunatoka Luo Nyanza ni makosa moja tu. Wakati mtu amekuona kwamba uko na akili zaidi, unaanza kukanyagwa chini. Ndio maana jiuliza, Babu Owino enda National Assembly amepewa nini? Mfupa. Hakuna mfupa, analia kila siku. Wakati ya influence wa kutafuta maandamano, yeye ndiye mtu wa kwanza kupigiwa simu. Hiyo ni mtu wa kwanza. Pili, wasaa wa keki babu atambuliki. The same same hiyo issue ndio walipeleka kule Lang'ata. Hadi sasa Jalango anatolewa kwa ODM kwa sababu alitembelea William Ruto State House. Ninauliza hao sana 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 Edwin Sifuna, yeye ndiye ako na kierere mingi zaidi hapa Nairobi sana. Ninauliza yeye kama General Secretary wa ODM, andikie Professor Peter Anyang' Nyong'o barua, amuite akuja explain, aitie tena the governor wa Siaya James Bob Orengo pia andikie barua akuje amquestion kwa nini alikuwa anasema Ruto ni president. Tatu, andikie Gladys Wanga pia barua akuje Orange House auliziwe swali ya kwamba kwa nini ulikuwa na support William Ruto kama rais. Ndiposa nasimama kama kijana anasema hivi, lazima Jalas apate haki yake kama kijana.
Kabisa.
Pili, Babu Owino lazima apate haki yake kama kijana ndani ya ODM.
Jalas president.
Ya mwisho nataka kusema hivi, huyu Edwin Sifuna hajawahi pigiwa kura kwa kiti ya General Secretary ya ODM, ni mtu amepewa. Kama yeye ni mwanaume waite election ya ODM kama atachaguliwa. Mtu aache kututisha na kitu amesaidiwa na baba. Yule General Secretary ambaye amewahi chaguliwa na kwa ODM kwa wakati wetu ni Professor Peter Nyong'o. Huyu ndio mtu wa kwanza kuchaguliwa kama the General Secretary. Nataka kusema hivi ya kwamba mahali imefika tupate haki yetu kama vijana. Lazima tupate haki yetu kama vijana hapa Kenya. Kwa sababu gani? Ni sisi wenyewe ndio tunatumiwa vibaya. Sisi wenyewe ndio tunajua kuleta vurugu. Sisi wenyewe wasaa ya kukula. Nitajie kijana ambaye ako na 35 years ambaye ni chairman ya board ya parastatals hapa Kenya. Nitajie. Kama wale wanyangarika walikuwa wameiba kwa county government wameletwa hapa marafiki ya president. Nitajie. Nitajie hata Mkalenjin ambaye ni 35 years ambaye yeye ni chairman ya parastatal na hapa Kenya.
Munitajie. Hakuna. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tumejikosa kujua tunataka nini kama vijana. Ndipo sababu akiumia lazima wewe ndio utoe sauti, wewe ndio sauti ya babu. Jalasa akiumia lazima Jalasa wewe ndio utoe sauti yake. Kwa sababu gani? Kama nimesema huyu ni president, Ruto amezunguka Nyanza siku 4. Kama president hakuna vurugu ametoka na hakuna mtu amempinga. Nikisema Ruto ni president haifai ya kwamba ichukuliwe hatua ya kwamba nimekosa. Tutoe kwa dhana kama hiyo. Lazima Jalasa apewe haki yake kama Jalasa ni Mkenya. Na kama wanataka kutoa pia andikie James Orengo barua. Alisema kwamba Ruto ni president. Andikie James Orengo pia barua. Kwa sababu huyu mtoto ambaye anaitwa Sifuna kuna kelele mingi na hajasaidia. Mimi nimemchagua hapa Nairobi, sioni faida yake. Sioni. Ya mwisho bwana Songa Songa kama spika vile ulisema watu wanatoa hapa takataka kwa mtaro. Hiyo ni kazi ulichagua mtu Bongolala. Anaitwa MCA the area.
Hey!
Bongolala.
Sitaongea hii maneno. Hiyo ukiongea sasa ni pande yako 24/7.
Hiyo sitaki. Hiyo ndio kweli ya mambo, hata kama mtu anichukia anichukie. Bongolala.
Hii ni ng'ombe, si ng'ombe lala.
Ward yenu itakuwaje mtu atoke Embakasi Central akuja toe takataka? Kwani hapa vijana hakuna?
Hajawahi changia na hajawahi pinga. Asiro mada.
Hakuna vijana hapa Soweto? Hakuna vijana hapa Soweto?
Mada mar
Ndiposa ninakwambia tulichagua Bongolala. Huyu Bongolala amechukua vijana watatu, ninaona anatembea naye huko Busia. Kwani Magoba ni MCA wa Busia?
Asante sana. Spika, songa hivi.
Magoba huyu ni MCA wa Busia na anapatana na watu wa Polo Tuoma.
1 hour. Ongea.
Mahali imefika, ninawaambia vijana wenzetu, come 2027, either ODM amependa, Jubilee amependa, UDA amependa, Ford Kenya amependa, tutachagua kijana kutoka kwa hii bunge na wakuwe tayari kuniua.
Spika ng'ama kanyaka Hey! Kama nataka. Asante sana Spika. Hapana ng'ombe.
Hatuwezi.
Derina longi moja na nuye deni longi.
Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali.
Bwana pia wana hii yenyu.
Nataka kusema hivi wanabunge.
Pia wana
Nataka kusema hivi wanabunge. Tafadhali, tafadhali Mori.
Sasa Spika nime
Nataka kusema hivi ya kwamba mahali imefika, mtu akileta mali yake kula, chagua yule mtu unajua atakusaidia. Ndiposa ninakuambia saa hii ni 1 year. Kazi ya governor ni kuchagua watu wa Busia ndio wanarandaranda kwa Paul Otuoma. Ninauliza Magoba mara nyingine, tulimchagua fanyie wanabusia kazi ama chague wanasalawa Sabana kazi? Tembea hapa utapata mtu ametoka sijui anatoka Umoja tu, mwingine anatoka Umoja 3, mwingine anatoka sijui Dandora, ndio wanatoa hapa mtaro.
Asante ongea 1 hour.
Kwani hapa kuna wanaume? My friend, Magoba kama jui kazi yake, yeye ni Bongolala, mlichagua Bongolala na bado
Oh!